Mwendelezo wa stori za kimahakama ambapo leo tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo imemwamuru mwanasiasa Salma Mtambo kumlipa fidia Bwana Ridhiwani Mringo kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1 baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka 6 gerezani. Mtambo ambaye amewahi kugombea ubunge katika jimbo la Korogwe mjini mwaka 2015 kupitia chama cha ACT Wazalendo alihukumiwa Septemba 19 mwaka 2013. Salma alihukumiwa kifungo hicho baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka 17 yakiwemo ya kuwasilisha nyaraka za uongo na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Baada ya kutolewa hukumu hiyo, hakimu mfawidhi Kelvin Mhina alipanga tarehe nyingine ya kutoa amri kuhusiana na fidia iliyotokana na hasara iliyomsababishia mlalamikaji, ambapo upande wa utetezi walipinga uamuzi huo mshtakiwa kulipa fidia ya hasara hiyo. Hakimu Mhina amesema kuwa mtu ambaye anatiwa hatiani mahakamani inaweza kumhukumu kifungo au kulipa fidia au vyote vikaenda pamoja. Amesema mshtakiwa amemsababishia Mringo hasara ya jumla shilingi bilioni 1 kwa sababu alikuwa anafanya biashara ya kununua viwanja na kujenga nyumba za biashara, hivyo muda huo amemsababishia hasara hiyo. Mhina amesema mahakama kwa kutumia mamlaka yake, mshtakiwa huyo anatakiwa amlipe mlalamikaji huyo fedha hiyo baada ya kumaliza kifungo chake. Salma alikuwa akikabiliwa na makosa matatu ya kutoa nyaraka za uongo ambapo kila kosa amehukumiwa kwenda jela miaka 5. Makosa mengine ni ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambayo yalikuwa 14 na mahakama imempa adhabu ya kifungo cha miaka 6 kila kosa. Katika kesi nyingine, Salma alikuwa akikabiliwa na mashtaka 24 ambapo ametiwa hatiani katika mashtaka 17 yakiwemo ya kutakatisha fedha ya jumla shilingi bilioni 1. Inadaiwa alitakatisha fedha hizo huku akijua kuwa fedha hizo zimetokana na zao la makosa tangulizi ya kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kuwasilisha nyaraka za uongo. Katika kosa la kugushi, mshtakiwa Salma anadaiwa kati ya Juni mosi 2003 na Oktoba 31, 2011 maeneo yasiyojulikana wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam kwa nia danganyifu aligushi risiti ili kuonyesha kwamba Ridhiwani Mringo alinunua nyumba ya shirika la nyumba iliyopo plot namba 710 mtaa wa Mfaume Upanga kwa shilingi milioni 70 wakati akijua si kweli. Kwa update zaidi na serikali kama hizi utaendelea kuzipata kupitia mitandao yetu na akaunti zetu kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, lakini kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi, ripota kwa nguvu Mika Ndaba, nyuma ya kamera Kiwadala.